I've got some big breaking news for you now. The National Executive Council of ODM has resolved to remove and expel Edwin Sifuna from his position of Secretary General of ODM. And that position is going to be taken over by the Deputy Secretary General, Catherine Omanyo.
The conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected.
Chama ya ODM sasa imebaki mkebe. Au wamebaki ni wakora. Eti kwa sababu wametoa Sifuna, kwa sababu Sifuna anapinga mambo ya Kasongo, kwa sababu Sifuna anasema ukweli ambapo iko. Sasa Kasongo amewaambia mtoe Sifuna. Kutoka sasa hakuna kitu inaitwa ODM. Ni mkebe tupu na mikora wachache ndio wamebaki kwa ODM. Na sasa tunaanza kuambia wananchi kama uko kwa ODM anza kuresign. Huyu Sifuna amefanyia kazi hiyo ODM, hata wengine walikuwa wamelala kwa vitanda. Wengine walikuwa wanasherehekea huko huko nchi za ng'ambo. Sifuna akienda kwa maandamano. Sifuna akiwa amebeba sufuria. Sasa ndio umeona ati Sifuna hana haja. Hiyo ni utakataka na ujinga umefanya hapo ODM. Na sasa hii hakuna kitu inaitwa ODM. Hakuna. Sasa wananchi hata wameanza kutoka kwa hiyo mkebe inaitwa ODM. Na sisi tuko nyuma ya Sifuna na kila mtu ako nyuma ya Sifuna. Mwache kutubeba ujinga.
News just in.
Azimio was dead when ODM left it. We left it long time ago.
ODM party leader Oburu Odinga has confirmed that the party has withdrawn from the Azimio coalition, saying that the party indeed left the coalition a long time ago and it's only the formalities that are remaining. He says that despite being the most influential party in the coalition, they have often been disregarded when it comes to making key decisions regarding the coalition, citing with concern the appointment of Kalonzo Musyoka as the leader of the coalition. And now the National Executive Council that met in Mombasa today also resolved to retain Edwin Sifuna as the Secretary General of the party, expelling Caleb Amisi, Kipkorir Menjo, and Jones Omaruma from the National Executive Council.
Mulembe Nation, see what they are doing to your people. Caleb Amisi aliyekangwa deputy organizing secretary na baba mwenyewe. Mulembe Nation, they are trying to tell you this is a Luo party. The few greedy Luo leaders wenye wameingishwa mfuko kwa Kasongo wameanza kuwatoa one by one. Mujipange. You're the majority in that party. This is clear communication. Haya ndio huyo Hamisi ameonyeshwa mlango. Acha tuone next wanatoa nani. It's boiling nicely. It's boiling nicely.
Baba Raila Amolo Odinga, we really wanted to keep your legacy in the ODM party, but unfortunately, the people who took over the leadership, manze, they are sellouts, people who never believed in our ideology as a party, to an extent that today they have decided to kick out our Secretary General, Edwin Sifuna. But hatuna shida. Sasa kitu imebaki ni hapa 2027 hii Nairobi tunajua ngano inakuwa heartbeat of politics of the city of Kenya. Tutaona MPs kama hata ODM itatoka na tatu. Ikitoka na tatu ni bahati. Juu ukiona area ka Ruaraka, Wakikuyu wanakuanga na karibu 50K votes. Alafu Wajaluo wanafuata na 35. Waluhya wanakujanga hapo na kitu 25. Alafu Wakamba hapo na kitu 17K. Alafu Wakisii huko na kitu 6K. Hizo tatu zikishikana, Wajaluo, Waluhya, Wakamba, Wakisii na some Somalis, tunasecure those seats. Sahii tumewacha tukasema tuna work na Ruto that we must be in government. Okay, mumeenda government, but munaenda na nini huko? Juu sasa MPs this time Wakikuyu mumeenda mkaacha vacuum. Wakikuyu wanaweza shikana na Waluhya, Wakisii, Wakamba. Tutatoa wapi viti Nairobi? I mean, our ex party itatoa wapi viti Nairobi? Itakuwa ngumu bwana, ni mbaya. Ina apply kwa constituency zote. Constituency yenye ODM itawin ile comfortably, labda Kibra peke yake. Ni mbaya, ni mbaya. Tunaweka mawe.
Tunasikia Nebukadnezar Kasongo amepiga masimu alafu akasema presa itolewe haraka, Sifuna atolewe ODM SG. Lakini ambayo hawajui ni kwamba tulikuwa, hii si jambo jipya jijini, tulijua lazima muguze Sifuna. Sifuna does not need ODM. Sifuna is a brand. Oneni hata mechi tumeshatoa branding ya mimi ndio Sifuna. Kitengela tunapatana Sunday. Twende tushikilie Omwami kwa sababu Sifuna
Yeye ndio Sifuna.
Sifuna ni ule mzee. Kitengela tunakuja Sunday.
I do understand Jalango amedeclare anataka kuwa Senator Nairobi. That is normal. Hiyo ni demokrasia yake. Hata my grandmother yeye pia amedeclare yeye pia anataka kuwa women rep Nairobi. So that is not new to me. What is new to me and what is disturbing me, hii mambo ya ODM. Na mimi nataka kusema hivi. Baba Raila Amolo Odinga alituachia ODM. Sisi kama wafuasi wake tulinde. Na ODM has three letters. ODM, Orange Democratic Movement. Na sasa hivi nimeona kwamba ODM imegawa mara tatu. Oburu Oginga Odinga amebaki na color orange. Wasifuna wamebaki na democracy. Huyo nini Sala amebaki na movement. So mimi sana sana sasa imefanya nimekuwa nime make decision. Mimi niko na kwa mali Raila Amolo Odinga alituachia. Mali Odinga ametuachia kwamba it is more democratic. Mali kuna democracy ndio naenda. Because hii mambo tunatakia ODM sasa hii sioni. The whole party ODM is a strong party in East and Central Africa. Na sasa kuna wengine wanakuja hapa wanataka kusema ODM sasa imekuwa hoki. No, it doesn't matter. Nimeona party leader yetu Oburu Oginga Odinga amekuwa, I don't know whether Oburu Odinga anajua the slogan of ODM. ODM inasemanga ODM tunajibu tuko tayari. Hatuko tayari for a handshake, tuko tayari ku take the presidency. So hao wengine pia naona kia it's like they don't know the slogan of ODM. Kama wajui waende kwa Sifuna wafundishe. ODM inamaanisha Orange Democratic Movement na slogan yetu ni tuko tayari ku take the presidency. Hawezi tustua sahii na mambo ya broad base, hapana. We are behind Sifuna. Sifuna ndio mbaki na democracy na baba alitulea kwamba tuko waoga vile Sifuna anasema. Kama unaona hivyo, we can declare hivi. Sifuna kuwa presidential candidate, Winnie kuwa running mate wake. Ndio tuendelee because those are the people who are brave. Oburu amebaki tu na color ya orange. Hata baba angeweka blue ingekuwa BDM because orange is just a color. So ndio siku hizi Oburu akienda mahali anavaa tu color. Hakuna democracy hapo ndani na wewe mwingine ameenda na movement. We don't even care about movement. We don't even want color. What we want is democracy. So that's why tuna declare the two of them atupatie candidate. Either Winnie Odinga kwa presidential candidate na Sifuna kwa running mate wake, ama Sifuna kwa presidential candidate, Winnie kwa running mate wake, because tumezoea huwezi tuishire number one. Me always nianza kupiga kura 2007. I've been voting number 2. 2007 baba alikuwa number 2. 2013 baba alikuwa number 2. 2017 baba alikuwa number 2. 2022 baba alikuwa number 2. Hata hii juzi ya AU baba alikuwa number 2. So huwezi nistua hata Winnie na nani na Sifuna wakikuja wakakuwa number 2, I don't care. Hata number 3, I'm still satisfied. I'm still satisfied. Bora tu democracy imefanya nini? Imekuwa. Hii mambo ingine mpaka nasikia my party leader Oburu sasa hii tumemweka kwa negotiate on our behalf. Hawezi negotiate because pale wakienda na UDA walikuwa wanaenda ku negotiate because ODM is a strong party. Na wanataka kuambia watu wetu ODM si huko West Nyanza peke yake. Baba alikuwa anafanya kitu inaitwa consultation. Baba alikuwa anaenda mpaka Bomet, baba alikuwa mpaka aenda na Kisii, baba alikuwa anaenda mpaka Narok, Samburu. Tangu baba aende hakuna ODM activity kama Oburu party leader hajaienda Samburu mali supporters wetu wako. Hajaienda nini Turkana. Hajaienda sijui wapi mpaka huko Kwale. So hao watu kukuja hapo ku walk the party will not care. We don't want these people. In fact, vile tunasemaga everybody should go home. Hatuachie ODM. Na kama hawataki hii mambo yote, we'll just force them to go because you cannot teach a old dog new tricks. Raila Amolo Odinga alituachia, alituweka kama sisi si waoga. Na watu sasa hii wanakuja wanatuingiza uoga. Mwingine paka mwingine wana declare wanasema they don't even want a running mate. How do you negotiate? Baba hakuwa na negotiate for weak position na baba alikuwa satisfied. Baba alikuwa kama negotiate na wewe, si lazima kuwa the running mate. Tulikuwa tumetrust baba, lakini nyinyi wote you should even go.
Winnie Odinga, it is time to become your father's daughter. The blood of Raila Amolo Odinga runs in your vein. Toka hiyo mahali, hiyo si chama ya baba yako anymore. You need to align with mimi ndio Sifuna. Na hii Sunday, if I were you, hii Sunday, hii maneno ya Kitengela, kuja, kwani iko nini? You are Winnie Odinga. Your father's blood runs in your veins. Wewe ukishikana na Sifuna mmemaliza hii maneno. All the young people of this nation are coming towards you. You hapa ndio sasa, this is your day of reckoning, Winnie. You can no longer fence it. Ile maneno ulifanya Citizen, hapana.
Sasa ndio unatoa msimamo wako vizuri. We need to see you winning. We need to hear you roar. Wewe, time to we.
Finally got some details regarding the intrigues that led to the removal of Edwin Sifuna as the Secretary General of ODM this evening. Now, according to an inside source, the NEC, that's the National Executive Council, had this morning resolved to retain Edwin Sifuna as the Sec-Gen, but on one condition, that he aligns with the resolutions of the National Executive Council, including that agreement to negotiate a pre-election pact with the UDA. But now there was a problem because he was given an ultimatum, akaambiwa, wewe you have until evening to decide kama you'll toe the line ama utaamua uende venye huwa unataka kuenda. And it's like Edwin Sifuna alikataa kutoe the line, and that then is what led to that resolution this evening to remove him as the Secretary General. What do you guys think? What do you guys think about the new Secretary General?
The only thing I'll say about Jalango and put him in the same sentence with Sifuna is that Jalango voted yes for the Finance Bill 2024 that led to the death, abduction, and the prosecution of young people, while Sifuna was running towards the police telling them, wacheni kushoot.
We've got some big breaking news actually happening right now in the ODM's National Executive Council meeting being held in Mombasa as we speak. Now, the Saboti MP, Caleb Amisi, and the Taita Taveta Senator, Johnes Mwaruma, have both been expelled and removed permanently from the ODM's National Executive Council member board. They have been removed. Now, the big question is, will the SG, Edwin Sifuna, will that question of the SG be resolved today? And are they going to expel Sifuna also? Kenyans are watching. Let's wait and see how it goes.
Mulembe Nation, the day of reckoning is here. This is the day you come to find out and you realize just how important or not important you are to the ODM, and especially the Luo aligned ODM. Leo ndio watawaonyesha how they think about you, how they feel about you, how they talk about you behind closed door, and what they have planned for you ahead of the 2027 election. Leo wakiguza Sifuna Omwami, wamuguze, hiyo ni kidole wanawaingisha kule kama Mulembe Nation. Ni leo, leo ndio mtajua hii maneno ama aje Gen Z Badi?
Ni leo.
Leo tu, leo ndio tunajua. Mulembe Nation wakiwa miss, kujeni to unite na the mountain to deal na hawa watu. Mulembe Nation na the mountain wakishikana.
Over.
Game over.
Na chama yetu imefanya resolutions kubwa sana. Moja yao ikiwa kuondoka katika Azimio Coalition. Nyingine kuondoa ofisini Secretary General wetu. Nyingine ilikuwa mambo ya kunegotiate for 2022 elections. 20, unajua bado nimebaki 22. 2027 election na chama ya UDA. Kuna wengi siku hizi wanasema chama yetu itafifia, chama yetu itakufa.
Better than the rest. Better than the rest.